Wananchi wa vijiji sita vya jimbo la Ziwani wilaya Chake Chake Pemba vikiwemo vya Birikau, Kiwandani, Wesha, Kijangwani, Michungwani na Kichuani wamesema kwa sasa hali ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama kutoka ZAWA inapatikana vizuri baada ya kufanyiwa maboresho. Wananchi hao wamemweleza mkurugenzi wa mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA Dr. Salha Mohamed Kasim alipofika katika ziara ya kutembelea vijiji hivyo ili kujionea baada ya kuzuka tuhuma za ukosekanaji wa huduma hiyo kwa muda mrefu sasa ndani ya vijiji hivyo na kwa sasa unapatikana vizuri. Wananchi hao wamesema katika kipindi cha nyuma ni kweli walikosa huduma hiyo na kupata usumbufu mkubwa, jambo ambalo kwa sasa ni tofauti.
La maji ni kama hivyo mlivyokwisha zungumza. Zamani tulikuwa tuna shida tukingoja usiku tukilala mferejini, lakini sasa alhamdulillah rabbil alamin, maji tupata vizuri tu, tunashukuru Mungu.
Ndo maji sasa hivi tunakuwa formula every day, siku zote maji yapo, lakini hapo nyuma ilikuwa maji hayapo. Hakuma tunapewa siku moja au siku mbili, ina maana moja hatuna. Kama zamu ilikuwa.
Ndio. Kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ilikuwaje?
Hali ilikuwa maji yapo mbona.
Maji kipindi hichi alhamdulillah tunashukuru kupata vizuri. Kipindi cha nyuma hapo ilikuwa kidogo pipe husumbua. Hata ukiambiwa mashine igoma, pipe hazi za pasuka pasuka, lakini kwa kipindi hichi cha miezi miwili hii tunashukuru Mungu alhamdulillah. Wiki hizi mbili hayana mgao, lakini kipindi cha nyuma hapo ilikuwa kama tunapata siku mbili, siku mbili, siku moja hatupati.
Kwa mfunguzi wa maji tukinteta kweli kweli hapa. Shida gani hii? Mtenda shamba akirudi hana maji ya kujipaka. Lakini twanteta nawaambia Mwalimu Kasimu sie hutaki tuoge. Tupe na sie tuoge kutwa tukinteta hapa Mwalimu Kasimu. Lakini siku hizi akipita twampongeza. Twampa heko.
Naye mkurugenzi wa ZAWA Pemba Hamadi Mshindo Bakari amesema upatikanaji wa maji kwenye maeneo hayo kutokana na kufanyika maboresho kwenye miundombinu, huku sheha wa shehia hiyo akitoa wito kwa ZAWA kupitia miundombinu yao mara kwa mara.
Kwamba walikuwa hawapati maji kipindi kirefu, lakini kutokana na hiyo uimarishaji tuliofanya, basi huduma ya maji inakuja bila ya kukatika, bila ya mgao. Kama nilivyotangulia kusema kwamba labda kuharibike miundombinu ndio itakuwa tutakuwa na shida, lakini vinginevyo hali iko kama hivi ambavyo tumeiona hapa. Tuko Mchochani kijiji.
Mimi naomba washukuru kwamba maji haya yamepatikana na ili waendelee kuyatumia kwa uangalifu vizuri zaidi. Pia wananchi waendelee kuchangia, kwa sababu hii utapopata mchangio ndio ambapo maji yanapatikana kwa ajili ya kulipa yale vyanzo vyetu vya maji ili yaweze kupatikana kwa uzuri zaidi. Na washauri kwamba kila wakati iwe tunapita na tunatembelea na tunaangalia yale matatizo ambayo yanaweza kupatikana.
Akizungumzia ziara hiyo, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA Dr. Salha Mohamed Kasim amesema ni kwa ajili ya kuona hali ilivyo ya upatikanaji wa maji ndani ya vijiji hivyo, jambo ambalo limeelezwa kukosekana, lakini walipofika kote maji yanapatikana bila ya wasiwasi.
Ambavyo tumevitembelea leo ilikuwa ni kijiji cha Wesha chenyewe katika shehia ya Wesha, Kiwandani, Kijangwani, Makange, Mchochani, Kichuani pamoja na Kigongoni kwa shehia ya Wesha. Lakini pia tukatembelea na shehia ya Michungwani, ambapo nako huku kijiji cha Michungwani na pamoja na Kichuani na Birikau, na vyote tumevitembelea na tumeviangalia, vilivyopo juu ya mlima, vilivyopo kwenye mabonde, vyote tumevipitia kuenda kuangalia uhalisia. Ni kwamba vyote vijiji hivyo vinapata maji, na shehia hizo mbili tulizozitembelea ambazo zamani kulikuwa kweli na shida ya maji, kama mwezi mmoja nyuma kulikuwa na matatizo ya maji, lakini baada ya kufanya solution hii ambayo ndiyo harakati zetu kubwa ambazo tunafanya ZAWA, kuhuisha miundombinu ambayo haiko vizuri, kuitengeneza ikawa katika hali nzuri, lakini pia na kuweka miundombinu mipya.
Hivi karibuni katika kikao cha Baraza la Wawakilishi, mwakilishi wa jimbo la Ziwani Suleiman Al-Makame alilalamika juu ya kukosekana maji ndani ya vijiji vingi kwenye jimbo lake, jambo ambalo limepelekea wananchi kupata usumbufu kutafuta huduma ya maji. Fatma Suleiman, Jicho Letu TV, TZ Online.